Na mtazamaji, na baada ya taarifa Willy Lusige, kwa hivi sasa tuelekee moja kwa moja ili tuweze kuwa na mazungumzo na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ili tuweze kupata kujua ni yapi ambayo amekuwa na vikao vingi vikiendelea, amekuwa akiyazungumza mengi, lakini kwa muktasari katika Nipashe tutauliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Nikukaribisha katika taarifa zetu za Nipashe, Bwana Rigathi Gachagua, na swali la kwanza ambao Wakenya wangependa kujua ni kwamba umesikika si mara moja si mara mbili ukisema hivi karibuni utatoa taarifa zitakazokuwa zinaonyesha mwelekeo wa kisiasa. Je, hiyo siku ni leo?
Asante sana Rashid, ni kweli siku ni leo, lakini sitatoa habari kamili, nitatoa habari kwa muktasari, ile inaitwa interim report, kwa sababu nimekuwa nikifanya mazungumzo na Wakenya hasa kutoka Mlima Kenya, lakini hapo katikati kukakuwa ya kwamba Wakenya wote kutoka kila pembe ya Jamhuri ya Kenya wangetaka kuzungumza nami, wanipe maoni yao vile wangetaka Kenya ikae, ile mabadiliko wangetaka tufanye, na nikaona ni haki niwasikize pia, na kwa hivyo ninaendelea kuwasikiza Wakenya kutoka kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, na ndio baadaye nitatoa ile mwelekeo kamili. Lakini kwa sababu nimesikiza Wakenya sana kuanzia mwezi wa 11, hasa kutoka eneo hili la Mlima Kenya, tunataka leo tufanye ile inaitwa housekeeping, tuzungumuze mambo ile tumezungumza hapa kama eneo la Mlima Kenya. Baadaye nitaendelea na mazungumzo na Wakenya kutoka sehemu zingine zote, alafu baadaye nitakuja kutoa ile mwelekeo ya mwisho. Lakini kwa leo niko na ile interim report na kuna mwelekeo tutatoa kiasi fulani hasa ya watu ya Mlima Kenya na siasa yetu tukiendelea mbele, na vile tunataka hii Kenya yetu ikae na vile tumejipanga, na yote ni maoni nimepatiwa na wananchi. Mimi sina msemo leo, yangu tu ni kueleza Wakenya vile nimeelezwa na vile nimeagizwa na wale wamekuja kushauriana na mimi, na nimekaa na maelfu ya watu, nimefanya mikutano zaidi ya 300, nimeandikiwa mabarua, nimeandikiwa email, na kwa hivyo niko na mambo mengi ambayo nitakuwa nikiongea na Wakenya leo, ndio niwaeleze yale maneno ambayo nimeweza kuambiwa na wale wameweza kunifikia.
Na hapa pengine kwa kifupi tu kwamba kuna kauli ulisema kwamba huenda ukaizungumzia ile gari ambayo itatumika kuweza kusafiri, gari itakayosafiria katika uchaguzi unaokuja. Katika zile barua ulizopata pepe, mazungumzo uliweza kuyazungumza, je, umefikia mahali kwamba hii gari iko tayari na gari yenyewe ni ipi?
Hiyo sasa nitaongea hiyo kwa ile mjadala yenyewe, kwa sababu yako ni hii ya dakika 5, itakuwa ndio niseme ile tumeamua kama watu wale tumeongea hapo. Mwishowe nikimalizia ndio nitaweza kutoa mwelekeo. Kwanza nitaeleza ile yote watu wameniambia, alafu baadaye nitatoa mwelekeo kulingana na vile nimeambiwa, ikiwemo mambo ya hiyo gari. Kwa hivyo siwezi ongea mambo ya gari saa hii, tukianza hapo itakuwa ni pale mwisho kabisa nikipeana zile sababu watu wamenipatia, yale maagizo wameniambia, yale recommendations wamefanya. Kwa hivyo kuwa na subra kidogo, kabla hatujamaliza interview ya leo nitakuwa nikitoa mwelekeo ikiwemo mambo ya gari ambaye labda tutakuja kutumia.
Naam, nitakuwa na subra na kile ambacho kitafanya nisubiri sana ni kujua kama gari hiyo utaiendesha wewe mwenyewe ama gari hiyo itaendeshwa na mtu mwingine. Hilo sijui pia nisubiri ama utanijibu kwa sasa.
Usijali ndugu yangu, maneno niko naye. Kabla hatujamaliza mazungumzo ya leo nitaweza kueleza kwa kirefu yale ambaye wananchi wameniambia, na itakuwa ni mazungumzo mazuri na yote itajulikana kabla tufike tamati ya mjadala wa leo.
Naam, shukran sana kuweza kuzungumza nasi kwa muktasari. Ni aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwa anasema kwamba atayazungumza, mtaweza kujua kwamba hiyo gari ni ipi, itaendeshwa na nani kabla kukamilisha taarifa hizo. Lakini kumbuka yale mahojiano ya moja kwa moja katika stesheni ile ya Inooro, kwa hiyo utakuwa unayapata moja kwa moja.
Naam, atakuwa Inooro TV, Inooro FM, Muga FM na Wimwaro FM pia vile vile. Mtazamaji, unaweza kubadilisha channel pia upande ule wa pili wa Inooro ni sister station, tupate kujua, maanake amesema anayo gari ambalo atakuwa nalo, ataweza kuambia watazamaji.
Naam. Naam, na ameahidi kwamba kabla tamatishe mahojiano atazungumza nani dereva, ataweka wazi. Kwa hiyo sisi ni kusubiri kama alivyosema, tuwe na subra.